Hakuna damu ingine inafaa kumwagika. Na jana katika Facebook nikaona mhubiri mmoja wa huko Kikuyu amevaa mpaka ile kofia ya bishop, mpaka nikawa nasema huyu, na akawa amechinja kondoo imefungwa pale, anatoa dhabihu, sijui ni dhabihu ya aina gani, lakini Sunday niliwaambia kwamba damu ya Yesu ilimaliza kila kitu msalabani. Ukienda kanisa yote upate wanachinja kuku ama uambiwe unachinjiwa kuku, usikubali. Huyo ni mtu anakuingiza kwa maangano ya dunia hii, kwa maana damu ya Yesu ilimwagika once and for all. The blood of Jesus, it was shed on the cross once and for all. So yesterday nilipokuwa naangalia hiyo kitu katika Facebook, katika TikTok, a preacher, a bishop anachinja kondoo na anaweka damu kwa pembe, pembe anamwaga chini, na kulikuwa na moto imewaka inatoa moshi. Ikashindwa mpaka watu wakamkemea, wakamwambia you cannot mix God with the uchawi, with the uganga. You cannot mix Jesus because in the prayer aliomba maombi ya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu wakamkashifu. Na nikakumbuka on Sunday I teach that teaching, so nikajua ya kwamba I was not wrong to teach that because maandiko inasema siku za mwisho kutatokea Wakristo wa uongo, makristo wa uongo. They will preach a false doctrine. They will preach and teach false teaching. So it is the time for you, my dear sister, my dear brother, to understand the word of God. Ukuwe na Biblia na upende kusoma Biblia na upende mafundisho ili ukaweze kupata kusaidika katika jina la Yesu. So nikaona katika hiyo ibada ilikuwa inafanywa kule, ni mhubiri wa Kikuyuni na ni bishop mkubwa, nikaona anapotosha watu wa Mungu because hakuna damu ingine inafaa kumwagwa ila damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Praise be to God. So nataka leo Sunday tulizungumzia kuhusu damu ya Yesu, tukasema kuhani alikuwa anamwaga damu ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, lakini sasa tukasema hakuna damu ingine inafaa kumwagika ila damu ya Yesu Kristo. Leo nataka tusome katika kitabu cha Hesabu 20 ama Numbers chapter 20, Hesabu 20 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko inasema, kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadeshi. Miriamu akafa huko, akashikwa huko, na hapo hapakuwa na maji. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko inasema, na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano, wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa wakinena wakisema, ingelikuwa heri kama tungelikufa wakati ule ndugu zetu walivyokufa mbele ya Bwana. Mbona mmewalete kusanyiko la Bwana hata jangwa hili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutulete hata mahali hapa pabaya, si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga wala hapana maji ya kunywa. Mstari wa 6, Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, toa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji.
Yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hiyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Mstari wa 9, Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele ya Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tutawatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Maji haya maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao. Mstari wa 14. Kisha Musa akatuma wajumbe kutoka Kadeshi wamwendee mfalme wa Edomu na kusema, ndugu yako Israeli asema, wewe wasijua taabu zote zilizotupata, jinsi baba zetu walivyo teremkia Misri, nasi tulikaa Misri muda wa mwingi, na Wamisri walitutenda vibaya sana, na baba zetu pia. Nataka tuachie hapo kwanza 16, niongee kitu. Praise be to God. Maandiko inasema baada ya wana wa Israeli kufika Kadeshi, ilikuwa inaitwa Kadeshi Barnea. Walipofika pale hakukuwa na maji ya kunywa, wakakosa maji. Maandiko inasema ya kwamba walipokosa maji wakamnungunikia Mungu, wakamnungunikia Musa, wakamwambia umetulete hapa jangwani tukufe na wanyama wetu, na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hapa mahali hapa pabaya? Ni mahali pa mbegu, si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga wala hapana maji ya kunywa. Yaani wakacomplain, hapakuwa na kitu, ni kweli, but wakacomplain, wakanungunika, wakaanza kuongea. Lakini ukumbuke Mungu alikuwa amewapa mana, mana haikuwa imekoma. Wakaongea vibaya, Mungu akakasirika. Maandiko inasema Musa na Haruni wakatoka kwa mkutano, wakaenda katika hema, katika nyumba ya Mungu aliyokuwa amechagua, wakaanguka kifudifudi pale. Wakiwa pale, Mungu akawaambia kwamba twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano wote. Mstari wa 8, Bwana akasema wa 7 na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokelezea maji katika mwamba, hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele ya Bwana, akamwambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tutawatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba. Mungu huwa anapeana kitu inaitwa instruction.
Musa vizuri instruction, akamwambia kwamba enda uchukue fimbo ukusanye wana wa Israeli na uende kwa mwamba. Mwamba ni jiwe, lilikuwa jiwe kubwa. Ukaongee na mwamba, uambie mwamba tupatie maji. Maandiko inasema Musa akakusanya Israeli, lakini akaenda kinyume kile cha Bwana, akaenda kinyume cha Mungu. Sikia nikuambie kile kilifanya Musa asiingie Kanaani, kile kilifanya Musa na Haruni wasiingie Kanaani. Tuliona katika kitabu cha Deuteronomy chapter 1 na 2, wakaambiwa wakati wale Caleb na Joshua walileta habari nzuri, wale Israeli wengine wote wakaleta habari mbaya. Na nikamwambia Mungu alisema hicho kisasi kibaya hakina imani, hakitaingia. Sasa ikafika siku ya Musa, anaambiwa nimekuambia vizuri, uongee na mwamba, na umekataa kuongea na mwamba, umepiga mwamba. Maandiko inasema huyu mwamba walikunywia ni mwamba, ilikuwa ni Yesu Kristo. Anaambiwa ongea na Yesu hatupatie maji. Musa akapiga mwamba. Musa akafanya nini? Akapiga mwamba. Mungu akamwambia sasa, sitakubali wewe na Haruni muingie. Mstari wa 11 anasema Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka. Akainua mkono wake akaupiga mwamba. Jina la Bwana lipewe sifa. Akafanya nini? Akapiga mwamba. Wakorintho wa kwanza 10, wacha tuone mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza 10. Sikia vile maandiko inasema. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4 inasema, wacha tuanzie hapo juu. Mstari wa kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile cha roho. Mstari wa 4, wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Mstari wa 4, wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na huo mwamba ulikuwa Kristo. Praise be to God. Sasa wanaambiwa waongee na Kristo. Musa akaambiwa aongee na Kristo, apeane maji. Tumesikia huyo mwamba waliounywea wa kiroho, huyo mwamba ulikuwa Kristo, na Kristo ni Mungu. Katika kitabu cha Yohana chapter 1 inasema pale mwanzo kulikuweko neno, naye neno ilikuwa kwa Mungu, naye neno ilikuwa Mungu. Yesu ndiye Mungu. Hakuna tofauti ya Mungu Baba na Mwana.
Wote ni kitu kimoja. Usisikize mambo ya Waislamu, sikiza neno ama doctrine. Wakanywea mwamba, na ule mwamba ulikuwa Kristo. Wakanywa maji ya kiroho, hiyo maji ilikuwa ya kiroho. Na Musa akaambiwa, ongea na mwamba ukamkupatie maji ili upe wana wa Israeli wanywe. Beba fimbo, kusanya Israeli, ita Haruni. Lakini Musa, nisikize vizuri, ongea na mwamba, ni kwa maana mwamba ndiye Kristo, hatawapatia maji. Yesu Kristo alitembea na wana wa Israeli akiwa amefichwa katika mwamba, na Musa hakuelewa. Ndiyo maana wanaambiwa nini? Umenikasirisha. Mstari wa 11, Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamukuniamini mimi ili kunisai mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliniteta, na Bwana naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao. Bwana alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao. Praise be. Mungu huwa na kitu inaitwa masharti ama instruction ama maagizo. Bwana anakuagiza hii, ukifanya utafaulu. Sasa Musa ameambiwa usipige mwamba. Hapo before alikuwa amepiga mwamba mara mbili, akaambiwa hii mara ya tatu ambayo ni utatu wa Mungu, sasa usipige mwamba, enda uongee na mwamba, uambie mwamba tupatie maji, ukibeba ile fimbo ya mamlaka. Kwa sababu ya wana wa Israeli kupigia Musa kelele, hata yeye akakasirika. Ndio Mungu anamwambia mumenikasirisha. Tuliposoma Deuteronomy tuliona hata naye Musa anaambiwa panda kwa mlima ukufe, ni kwa maana wewe ulinikasirisha katika maji ya Meriba. Kulikuwa kunaitwa Meriba na kulikuwa na mwamba. Musa akaambiwa hautaingia nchi ya Kanaani. Musa hakuambiwa hataingia mbinguni, nataka unielewe. Aliambiwa hataingia nchi ya Kanaani. Nilikwambia nchi ya Kanaani ni kupata maisha mengi, ni kukaa miaka mingi upate kusherekea baraka za Bwana. Na nikakwambia kuna kizazi hakitakaa miaka mingi kwa sababu hakitaki Mungu, kitakufa haraka haraka kwa sababu hakitaki kutumikia Mungu. Lakini ukikubali kutumikia Mungu na ukubali masharti ya Mungu, utakaa miaka mingi. Praise be to God.
Amen.
Utakaa miaka mingi. Si wakati baraka zimekuja ndio wewe unaenda. Nilikuwa naangalia wale waimbaji wa Tanzania, sijui kwaya inaimbanga vizuri, kiongozi wao ameenda na ni mjane, ako na watoto wadogo na amepata ngari, ameenda akaacha ngari. Wewe unalilia ngari kila siku na plot, sijajenga, una plot, una nini? Yeye amepata hizo vitu zote kwa ile sauti wanaimba, lakini amesafiri akaacha kila kitu, amesafiri ghafla. Sasa hata mwandishi, naona mwandishi akilia akisema hospitali ni mbaya, madaktari si madaktari, hakuna si madaktari. Kama Mungu angetaka aishi hangegonjeka. Unanielewa? Wacha kuwekelea madaktari. Kama Mungu angetaka huyo ndugu aishi, hangegonjeka na angeenda kwa kulala kwa hospitali, angeenda upasuaji. Lakini kuna kitu katika hiyo kwaya yao, Watajiangalia, waangalie ni nini inasababisha wakati Mungu ametubariki tumejulikana, hata wimbo tukiimba inaenda 10 million, tunalipwa na YouTube. Kwa nini tunakufa sasa tuanze kuacha pesa? Hapo ndio unajiuliza kwa nini. Musa akaambiwa Kanaani ni ile, hautaingia. Even many Christian saa hii kuna maajali ya barabara imetokea, familia zinakufa zote na wanakufa na hiyo ngari. Wewe unatamani kuwa na ngari. Kuna wengine jana nimeona wamekufa na hiyo ngari, familia mingi. Wewe unatamani hiyo maisha, lakini wengine wameipata na wakaiacha. Ni kwa nini? Ni kitu gani kinasababishanga mtu akibarikiwa sasa ile umejenga nyumba ya rumu 10, badala ukae uione? Wakati wa corona nilienda Kiambu mazishi, na kulikuwa corona. Huyo pasta aliuawa na corona, alikuwa reverend na alikuwa na watoto wadogo kushinda wangu. Nikaitwa na ndugu yake tukaenda katika mazishi, nikaona wale watoto walikuwa wadogo. Mtoto huyo basa mkubwa alitoshana na Susan wangu, na ilikuwa corona imetokea. Huyo mchungaji akasemekana alikuwa amenunua Prado ikiwa na miezi 2, Prado. Na MCA wa huko Kiambu akashikwa na corona na akakujia huyo pasta ambebe. Pasta hakujua kama huyo ako na corona, vile alimbeba na ile Prado kumpeleka hospitali Kikuyu, ule MCA akakufa. Naye kukaa wiki 2 3, ule pasta akagonjeka na yeye akakufa. Tukaenda mazishi. Sasa ile mazishi ilikuwa kila mtu amevaa mask. Hata nilikutana huko na mchungaji, alikuwa mchungaji anaitwa Kimani, William Kimani. Hata yeye alikuwa ameweka mask, hauwezi kutambua ni Kimani. Nikasema kweli watu wanaogopa, mpaka pasta wale wanatupea hofu wamefunika mdomo. Na mimi Mungu alikuwa amenipa masharti nisivae mask. Nilikuwa sivai, sikuwa naivaa, nilikuwa nakutana na polisi wanamwambia nikivaa mask mtakufa. Kama sasa kuna ugonjwa imetokea, hii ugonjwa inahitaji shujaa wa imani wasimame waizuie hii ugonjwa. Inaambiwa sijui inaitwa nini. Hii ugonjwa inahitaji wahubiri watakaosimama waikemee na waseme tunaikataa katika jina la Yesu. Sasa ule mchungaji niliona anazikwa, watoto walihuzunika. Nikauliza Mungu, why umekubali ubasa akufe, watoto wako mkubwa wako class 5, kwa nini umekubali huyu pasta amejenga ghorofa iko na nyumba 7 za kulala mpaka za wageni, na amekufa akaacha hizi nyumba, mama amekuwa mjane. Nikaona ile Prado imesimamishwa pale na mimi nimekuja na lift. Nikajiuliza sana. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia kuna masharti, huyu alitafuta sana mali, hakutafuta uso wa Bwana. Be careful. Be careful. Listen the voice of the Lord before you do something. Because ni wakati sasa wa kuchunjwa, ni wakati wa kufanya nini? Wa kuchunjwa. Mungu amechuja Musa akamwambia, umenikasirisha, hautaingia. Na kwa kweli hawakuingia pale juu, mstari wa 29, 28, maandiko inasema nini? Wacha usikie. Sikia vile Mungu akasema. 26. Mvue Haruni mavazi yake, ukamvike Eleazari mwanaye mavazi hayo, kisha Haruni atakusanywa kwa watu wake, naye atakufa huko. Musa akafanya kama Bwana alivyomwagiza, wakakwea katika mlima wa Hori mbele ya macho ya mkutano wote. Kisha Musa akamvua Haruni mavazi yake, akamvika mwanaye Eleazari mavazi hayo. Haruni akafa huko katika kilele cha mlima. Musa na Eleazari wakateremka mlimani, na mkutano wote walipoona ya kuwa Haruni amekufa, Wakamwombolezea Haruni muda wa siku 30, maana nyumba yote ya Israeli ikamwombolezea. Akaambiwa nini? Haruni akusanye. Wacha tusome hapo juu 22. Kisha wakasafiri kutoka Kadeshi, wana wa Israeli mkutano mzima wakafikiria mlima Hori. Bwana akanena na Musa na Haruni katika mlima Hori karibu na mpaka ya nchi ya Edomu. Kawaambia Haruni hatakusanywa hawe pamoja na watu wake, kwa kuwa hataingia katika nchi niliyowapa wana wa Israeli, kwa sababu mliniasi kinyume cha neno langu hapo penye maji ya Meriba. Mliniasi. Praise be to God.
Amen.
Mlifanya nini?
Mliniasi.
Mliniasi. Wewe unafikiri wewe ndio mzuri kuliko kushinda Haruni na Musa? Unafikiri mapasta wako saa hii wako Kenya wanaenda State House kupewa sadaka ndio wazuri kushinda Haruni? Ndugu yangu Robin, ndio wazuri. Haruni amewekwa kwa Biblia, wewe hujawekwa, mimi sijawekwa. Kile kiko maandiko imetuambia kwamba hii mambo iliwekwa kutufunza sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iliwekwa kutufunza
sisi.
Mimi nahurumianga wale wapendwa, naonanga wako na mchezo wa wokovu. Mimi nahurumianga wale watu. Kwanza siku ya Jumapili si siku ya nguo kwenda merry go round. Siku ya Jumapili hata mama yangu akikufa nitasema awepo kwa nyumba mpaka tumalize ibada, tutampeleka mochari jioni. Mama yangu hata akufe leo, nitapigiwa simu nitoke niwaambie mfunikeni blanketi, wachaneni na yeye. Tukimaliza ibada tutamwendea. But wesa asante, ukiamusha tu, unaamusha tu, soso yako amepigwa teke na punda, unaacha kwenda kanisa, unaenda kuangalia soso yako, unaenda kuangalia soso yako. Be careful. Mimi sikutii uoga. Be careful. Wewe unafikiri huyo mtu wa kwaya hakutamani kwenda, anaendesha gari, moyo ikamuuma, akaisimamisha, akasema, "Kai, moyo unaniuma." Juzi uliona pasta alikuwa anasoma maandiko PCA, akasoma, akasoma, akasema, "Ndĩraigua ta ngũkua, ninasikia kama nakufa," akaanguka akakufa. Do not joke with God. My brother, cheza ngita kabisa mpaka ujue, tumikia Mungu. Jitolee. Kijana, usikuwe na mchezo kwa Mungu, jitolee. Mimi nilianza kucheza gitaa nikiwa na 20 years. Saa hii niko na 46. Bado nacheza. Bado na hiyo ni miaka ngapi nimecheza? Ha? Ati? 26. Kuna Masai alikuja hapa akaniambia natafuta kazi ya keyboard, nikamwambia enda ukalishe ng'ombe. Enda Kajiado. Kazi ya Mungu kwani ni ya kazi? Si ukuje kwanza upige siku moja, tusikie vile unapiganga, tujue unapiga vizuri, tunaweza kukupea ka airtime. Bwana Yesu asifiwe. Ati anakuja after service ananiambia, "Mimi nachezanga keyboard na drum set, natafuta kazi." Najua hii Masai ile ugonjwa imekuja ya box itaenda nayo. Ni box ama ni wax? Inaitwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri wakati wa corona ni bishop wangapi walikufa? Siku moja nikaenda Kitui kuhubiri wakati wa corona, nikapata mbishop wa hiyo kanisa ameweka mask anasoma. The Bible says, nikajua huyu akikosa kujihadhari ataenda na hii corona. Surely if you know God, if you know God, if you know the power in the blood of Jesus, hautatii ugonjwa. Nitakuja kukusomea Sunday wakati nyoka zilitokea zikauma wana wa Israeli. Maandiko inasema nini? Wana wa Israeli, Musa akaambiwa, "Tengeneza nyoka wa shaba."
Umweke yule ataumwa na nyoka, huyu ataangalia nyoka wa shaba. Na maandiko yanasema vile Musa aliinua nyoka wa shaba jangwani, hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Atakaye mtazama kwa msalaba atapata uzima. Praise be to God. Unajua ile vitu na kufundisha ndio inaitwa hii ndio na kufundisha ujue Mungu. Wachana na mambo ya mafuta na kupewa nyota. Utapewa nyota na ukufe, utapewa mafuta iishe. Mimi nakufundisha uelewe Mungu na kusaidia ujue Mungu. Mimi kuna vitu ninajua Mungu. Najua hizo anaongea ni zake, si za Mungu. Na yeye angalia, anajua Mungu, nikiongea anajua hizo vitu naongea ni zangu, si za Mungu, anajua. Anaambia mzee, hapo si Mungu ameongea ndani yako, ni wewe. Ukijua Mungu utajua njia za Mungu. Praise be to God. Utajua njia
Za Mungu.
za Mungu. Nilikwambia yule pasta alinilea apeanangi meza ya Bwana. Leo tunakula meza ya Bwana. Kwa nini? Nimejua Mungu. Kuna mahali amenifikisha na mimi nikafuata Mungu nikajua maandiko inasema fanyangeni hivi kwa kunikumbuka. Nikauliza kwa nini pasta yangu hakufanya hivi? Kwa nini alinisuidia hiyo miaka yote sikula mwili wa Yesu? Nikajua ni kujua kwake, hekima yake ilifika hapo, na mimi lazima kupitia kwa Roho Mtakatifu nisikize vile Mungu anasema ili nisonge mbele. Na wewe ukinisikiza utasonga mbele yangu. Praise be to God. Utasonga mbele yangu. Sasa Haruni amekufa kwa sababu ya kutosikiza Mungu. Kuna wimbo nitakuja kuimba, nimeimba studio mbili. Ya kwanza nikaimba ukapotea, ya pili nikaimba huyo pia akaingiwa na kisirani akakosa kuimix, inaitwa Maagizo, Maagizo, Maagizo nitafuata, maagizo ya Bwana, maagizo nitafuata. Nitafuata maagizo. Kuna instruction Mungu akikuahidi, akikupatia na uzishike, hautalala njaa. Ukifuata instruction za Mungu hautalala njaa. Mimi nimehubiri, niko na washirika wadogo, hata hawawezi kunipatia chakula, chakula tu, hata ya usiku mzima chakula. Leo angalia ile sadaka mtatoa, haiwezi kuliwa kwangu, hata nyama ya 200 tutaikunyia maziwa hapa iishe, ingine nipea watoto ishe. Lakini jiulize, basi analipanga nyumba na nini? Sande mlilipea 2,350 na kanisa ilihitajika kulipwa 10,000. Jiulize, nilitoa wapi? Kuna kitu inaitwa instruction. If you follow that instruction I give you, you will prosper. But ukikataa, shida ni kwako. Kuna fundisho nitakuja kukufundisha. Hawa kabila 12, kabila ya Manase na nusu, kuna kabila mbili na nusu walisema hatutavuka mto, sisi tutajenga pande hii. Kuna watu wanasemanga, mimi sitaki hiyo wokovu mingi, sitaki kuomba sana, sitaki kuwa mtu wa kanisa, mimi nitakuwa wa biashara. Huyo mtu haendi mbali. I will come to teach you that. Walikuwa nusu ya Gadi, Manase, kabila ya Benjamin na Manase na nusu ya Gadi walikataa kuvuka mto waende ng'ambo ile ya baraka. Wao wakaambia Musa, tuache tu tukae huku, tuache tukae huku, tuache. Nitakufundisha hiyo, iko hapa tu, kabla hii mwaka ishe, nitakufundisha hiyo. Na wacha nikwambie, your blessing it will determine with your bidii. Hiyo bidii utatolea, hiyo instruction ya Mungu utatii. Mungu akisema toa fungu la kumi, wacha kukula fungu la kumi. Itakuwa kidogo kwa mshahara wako, kama ni ngiri 15, kaivi ni ngiri 1,500, itakuwa pesa kidogo, Lakini itakuzuia usiende mbali, itakuzuia usifanikiwe. Unanisikia? Itakuzuia hiyo katairi tu ya 200 utaimeza, unameza baraka zako. But if you will be careful to obey the instruction of God, I tell you, you will prosper. Na mimi nakuombea uishi miaka mingi, usikuve na maajali. Na kuombea usikuve na ajali, watoto wako wasikuve na ajali. Yale magonjwa inakuja inatisha hata madaktari, isikutishe pamoja na watoto wako. But when you obey God's instruction, praise be to God. When you obey what? God's instruction. Hizi instruction hata mapasta wanashindwa. Tunasikia mapasta Harun na Musa na kimbelembele wanaambiwa go and talk with that mwamba, ongea na mwamba. Wanaenda, nimekasirika, wewe mwamba tu, wewe mwamba tu, toa maji. Mwamba ikatoa maji, but it was an offense. Ndio Bwana anaita Musa kuja, anamwambia nisikilize, mkiwa na Haruni mmenikasirisha. Kwanza Haruni atangulie, Musa alitangulia baadaye. Enda upeleke, sindikisha Haruni kwa mlima. Walipanda na Haruni akitembea na hakurudi. Na wewe unaona ati hii wokovu ni ya kupembeleza. Ng'ang'a akauliza siku ingine, unataka nikubebe na mgongo? Akasema hata mtoto akibebwa na mgongo kama misheni, inafika mahali anawekwa chini kofi, tembea. Lakini kuna wakati unabeba katoto, unakageuza, unakanyonya, kananyonya, eh? Kakinyonya unakabondabondea chakula, lakini kanafika mahali kama ni Mluya, ugali na mlenda kaa chini, kula na unamwekea maji kunywa. Kama ni Mkamba muthokoi, shika na kijiko, meza, hata ukimeza mahindi, meza, umekuwa mkubwa. Inafika mahali, chukua hii mtungi, endea maji. Lakini kuna watu wanazaa wale watoto wanaitangwa kinga. Yule mtoto habadiliki mahali ameangalia ndio ameangalia. Hakuna mama atafurahia akiwa na mtoto kama huyo, naye Mungu atafurahia kama wewe haukomai kiroho. Paulo anaambia Wakorintho, niliacha mkikunywa maziwa, nimerudi nikapata mnakunywa maziwa. Niliona mwingine ananiambia, pasta, mimi nalalanga. Niliona nisikuambie, nikajua hii ni pepo inaongea na mimi. Ninalala. Hata ndio naona sisikuja kanisa ninalala. Naambia kuja Sunday nikuombee usingizi itoke, hiyo ni pepo. Hakuja hata leo. Sasa nimejua yeye hataki Mungu. Hataki nini?
Mungu.
Hataki Mungu. Na mimi sitamshindikisha kutaka Mungu. Akija hapa alikuwa hako na pesa na zikaisha. Alikuwa anaumwa na kichwa. Alikuwa anaumwa na kichwa. Hiyo mapepo iko hapo kwake, naomba iende. Maandiko yanasema peana watu wengine kwa shetani, hawapige mili, roho iokoke. Maandiko, peana watu wengine kwa nani? Kwa shetani. Sasa huyo shetani mahali unanisikia, fuata huyo mama, ingia kwanza kwa hiyo kibanda yake, kula hiyo samaki, ingia tu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema watu wengine, ndugu, ukiona hawataki Mungu, wapeane kwa nani? Kwa shetani. Umewahi kutana na mtu amekuliwa na shetani,